Hujambo, karibu katika Dream Media Habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Baraza la Habari nchini MCT limewatunuku tuzo za heshima rais wa kwanza na rais wa pili wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Umoja wa Mataifa umesema kuwa zaidi ya watoto milioni 14 hawakupata chanjo kabisa mwaka wa 2024. Na katika michezo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Bara TFF limefungua rasmi dirisha la maombi ya leseni ya vilabu kwa mwaka 2025-2026 kwa njia ya mtandao kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara, Championship, First League na ligi ya wanawake. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Brown Tinda. Baraza la Habari nchini MCT limewatunuku tuzo za heshima rais wa kwanza na rais wa pili wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Alhaji Ali Hassan Mwinyi alimaarufu Mzee Ruksa, kwa mchango mkubwa wa ustawi wa tasnia ya habari nchini. Tuzo hizo zimepokelewa na watoto wa marais hao Madaraka Nyerere na Daktari Hussein Mwinyi leo Julai 17 mwaka huu katika mkutano wa pili wa Umoja wa Mabaraza ya Habari Afrika. Resta Fales ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Tuzo hizo za heshima zimetolewa kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni tuzo maalum ya miaka 30 ya baraza hilo kwa ajili ya kutambua mchango wake wa kuweka misingi ya kutumia vyombo vya habari kukomboa nchi za kusini mwa Afrika. Tuzo hizo zimetolewa katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha na MCT ikielezwa kuwa misingi hiyo iliwapa nguvu wapigania uhuru kuwasiliana kwa ufanisi na hatimaye kufanikisha harakati za kujikomboa. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amelishukuru Baraza la Habari nchini MCT kwa kumtunuku hayati Ali Haji Ali Hassan Mwinyi tuzo maalum ya kutambua mchango wake katika kuendeleza tasnia ya habari. Dr. Mwinyi ambaye ni mtoto wa hayati Ali Hassan Mwinyi amesema tuzo hiyo ni chachu ya kuhamasisha uhuru na weledi wa vyombo vya habari nchini. Restafaris, Dream Media Habari.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Makete mkoani Njombe kimewaonya wanaoingilia mamlaka na kuweka wazi mitandaoni majina ya wagombea wakidai yamekatwa na kuwataka kuacha utaratibu wa chama ufanyie kazi. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Makete Clement Ngajilo ametoa onyo hilo wakati akizungumza kwenye kikao cha wadau wa maji Makete kilichofanyika kwenye ukumbi wa ofisi za halmashauri hiyo. Ngajilo amewataka wagombea ambao majina yao hayatarudi kuwa watulivu na kutonuna kwa kuwa watabaki kuwa akiba ya chama. Zaidi tumsikilize mwenyekiti huyo akieleza mbele ya kikao cha wadau wa maji.
Wamejitokeza kwenye mtandao wanatoa taarifa ambazo sio sahihi, ambazo zinaleta taharuki kwamba mara huyu kakatwa, huyu jina halijarudi, huyu limerudi, vitu ambavyo havipo. Wameingilia mamlaka ambayo sio ya kwao. Chama hiki kimeweka utaratibu, kuanzia tarehe 18 au tarehe 19 mtapata taarifa jina la nani limerudi, jina la nani halijarudi, na wale ambao majina yatakuwa hayajarudi, huu ni utaratibu wa chama. Wewe unabaki kuwa akiba ya chama, usinune. Usinune. Hapo vipi? Naona mmecheka. Huo ndio ukweli. Nafasi ni tatu, watu wameomba sita. Hata ungekuwa ni wewe lazima atarudi majina matatu. Wala hatuna upendeleo, hatukati. Naomba tuungane na hao watatu kuhakikisha tumpate mmoja anayekubalika na jamii, sio anayekubalika na watu wachache. Hatuna ule mfumo wa kupata viongozi wa mfukoni. Mwisho kabisa, hata hichi kipindi niwaombe wenyeviti wangu wa serikali za vijiji, na ninatumia jukwaa hili Mheshimiwa DC kupeleka salamu kwenye wilaya hii. Sisi chama tuko makini wilaya ya Makete.
Baadhi ya madereva pikipiki za magurudumu matatu maarufu bodaboda halmashauri ya Tunduma wilaya ya Momba mkoa wa Songwe Wameiomba serikali kufanya marekebisho ya barabara ili kuondokana na ajali za mara kwa mara. Madereva hao wamesema ajali nyingi zimekuwa zikitokea kutokana na ufinyu wa barabara kuu ya Mbeya Tunduma, ambapo baadhi yao wanashindwa kuyakwepa magari makubwa yanayofanya safari nje ya nchi. Mwanahabari Claudi Elias anasimulia zaidi taarifa hii.
Madereva hao wameiomba serikali kutanua barabara hiyo ili kuwaepusha na ajali zinazotokana na ufinyu wa barabara hiyo kutokana na mji wa Tunduma kuwa na ongezeko kubwa la watu wanaoingia nchi jirani ya Zambia.
Upande wa barabara hapa ni mpakani, asilimia kubwa kuna jaa malori. Kwa hiyo maafisa wasafirishaji hawapati barabara ya kupita wakiwa wamepakia abiria au wao wenyewe. Hali hii imetuletea athari na kuonekana kuna ajali nyingi Tunduma, sababu kumbe ni barabara kuwa ndogo. Tuombe utoe neno lako zuri na jema ambayo inaweza ikatufanya tukapata maafisa wasafirishaji barabara ya kupita kwa ajili ya kutoa kauli yako, ni lini barabara hii itatanuliwa ili maafisa wasafirishaji na magari mengine waweze kupata barabara ya kupita waendako na warudi salama, kama ajali ziwe ajali zile zisizopingika.
Upande wake mkuu wa mkoa wa Songwe Jabir Makame, licha ya mambo mengine, amewataka madereva hao kulinda mpaka wa Tunduma kutokana na mji huo kuwa ni lango la biashara ndani ya mkoa wa Songwe. Mkuu huyo wa mkoa wa Songwe amesema kuwa kuna baadhi ya madereva bodaboda wamekuwa wakijihusisha na usafirishaji wa bidhaa haramu ambazo zinaingia katika mpaka wa Tunduma, ambapo amewasisitiza madereva hao kujiepusha na vitendo hivyo.
Tunduma ni mji wa kibiashara. Tunduma ni lango kuu la SADC. Tunasema mkoa wa Songwe ni lango la SADC. Lango la SADC ndio hapa Tunduma. Sisi kama wana Tunduma tunatakiwa kulilinda lango la SADC kwa gharama yoyote ile. Tunatakiwa kulilinda dhidi ya uhalifu. Tunatakiwa kulilinda dhidi ya biashara haramu ambazo zinaweza zikasababisha kuleta madhara kwa nchi yetu. Kuna biashara zingine ambazo zinasababisha ukwepaji wa kodi. Haya mapato ambayo halmashauri wanakusanya na kuwakopesheni yanatokana na kodi ambazo Watanzania waliokuwa wema wanazilipa.
Vile vile Makame ameongeza kuwa mikopo inayotolewa na halmashauri inatokana na makusanyo ya mapato ya ndani, hivyo ni wajibu wa kila dereva kujiepusha na usafirishaji wa bidhaa hizo. Claude Eliasim, Dream Media.
Shukrani sana Claudi Elias kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X ni Dream FM na Instagram ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Esau Godwin.
Katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali tunaanzia Jerusalem. Serikali ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu iko mashakani baada ya chama kimoja ambacho ni sehemu ya serikali yake ya mseto kutangaza kujitoa kuhusiana na mipango ya mafunzo ya lazima kijeshi. Mtandao wa habari wa Ynet nchini Israel umeripoti leo Jumanne kwamba chama chenye imani kali na madhehebu ya Orthodox nchini Israel cha United Torah Judaism kinachoiwakilisha jamii ya Haredi hakiridhishwi na muswada wa sheria uliowasilishwa jana Jumatatu kudhibiti utumishi jeshini wa waumini wa imani kali ya madhehebu ya Orthodox. Taarifa zaidi inaeleza kwamba wabunge wa chama hicho akiwemo naibu waziri wa usafiri na waziri anayeshughulikia masuala ya Jerusalem wanatarajiwa kujiuzulu nyadhifa zao serikalini. Gazeti la Times nchini Israel limeripoti kwamba hatua yao hiyo huenda ikahitaji saa 48 kabla ya kuanza kutekelezwa, kumpa muda Netanyahu atafakari upya mapendekezo yake, katika hali inayoweza kukoleza matatizo zaidi kwa waziri mkuu. Chama kingine cha imani kali cha madhehebu ya Orthodox Shas huenda pia kikaondoka kutoka kwa muungano wa Netanyahu kuhusiana na mipango hiyo ya utumishi jeshini Na hivyo kumlazimisha Netanyahu ajiuzulu ama aongoze serikali yenye idadi ndogo ya wabunge katika bunge. Na huko Geneva, Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watoto milioni 14 hawakupata chanjo kabisa mwaka 2024. Kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa, chanjo huzuia vifo milioni 3.5 hadi milioni 5 kwa mwaka. Taarifa pamoja ya Shirika la Afya Duniani WHO na Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF iliyotolewa Jumanne imeeleza kuwa barani Ulaya na Asia ya Kati viwango vya wastani vya chanjo ya watoto vilishuka kwa 1%. Maafisa wameonya kwamba kuenea kwa habari potofu na kupunguzwa kwa misaada ya kimataifa kunaongeza pengo la chanjo na kuwaweka mamilioni ya watoto hatarini. Nchi 9 ndiyo zimechangia zaidi ya nusu ya watoto wasiokuwa na chanjo duniani. Nchi hizo ni pamoja na Nigeria, India, Sudan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ethiopia, Indonesia, Yemen, Afghanistan na Angola. Mkurugenzi mkuu wa UNICEF Catherine Russell amesema mamilioni ya watoto bado hawajapata chanjo za kuepusha na magonjwa yanayoweza kuzuilika na kwamba jambo hilo linatia wasiwasi. Esau Godwin, Dream Media Habari.
Na mtazamaji, huyo ni Esau Godwin katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Bara TFF limefungua rasmi dirisha la maombi ya leseni ya vilabu kwa mwaka 2025-2026 kwa njia ya mtandao kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara, Championship, First League na ligi ya wanawake. Huyu hapa Fabian Festo akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Katika michezo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Bara TFF limefungua rasmi dirisha maombi ya leseni ya vilabu kwa mwaka 2025-26 kwa njia ya mtandao kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara, Championship, First League na ligi ya wanawake. Dirisha hilo limepangwa kufungwa rasmi Agasti 15 mwaka huu. Pia shirikisho hilo limesema kuwa klabu yoyote itakayokuwa inadaiwa na mchezaji haitopatiwa leseni hiyo. Na kwa klabu inayoshiriki mashindano ya CAF, kocha mkuu lazima awe na diploma A ya CAF na kocha msaidizi lazima awe na diploma B ya CAF. Kwingineko, mabondia Kibwana Shomari pamoja na Dennis Nkane wamepanga kuzichapa Agasti 26 mwaka huu. Ikumbukwe Dennis Nkane na Kibwana Shomari ni wachezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwani wanatarajia kupanda ulingoni Julai 26 mwaka huu, ambapo wametambiana kuwa wao wanazijua ngumi na pia wanatoa burudani ulingoni. Mabondia hao wamewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kufuatilia pambano hilo, kwani hawatojutia kutoa viingilio vyao, ambapo watatoa burudani zaidi, kwani wao wamejipanga kupigana ngumi na sio kwenda kuchekesha ulingoni. Kimataifa, wachezaji watano wa Manchester United wasiotakiwa na kocha Ruben Amorim wameruhusiwa kwenda kwenye uwanja wa mazoezi wa timu hiyo Carrington jijini Manchester, ambapo wamepewa masharti ya kutoonana na kocha huyo, kuto kushirikiana na wachezaji wenzao. Ikumbukwe wachezaji hao ni Marcus Rashford, Jadon Sancho, Alejandro Garnacho, Tyrell Malacia pamoja na Antony. Wachezaji hao bado wana mkataba mrefu na timu hiyo, ambapo Marcus Rashford na Jadon Sancho wameonekana kutii agizo la timu hiyo, kwani walifika uwanjani hapo na kufanya baadhi ya programu za mazoezi. Vilabu vya Juventus pamoja na Barcelona vimeripotiwa kutaka saini ya wachezaji Jadon Sancho pamoja na Marcus Rashford. Fabian Mwaliego, Dream Media Habari.
Shukrani sana Fabian Festo kwa taarifa hizo za michezo. Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Baraza la Habari nchini MCT limewatunuku tuzo za heshima rais wa kwanza na rais wa pili wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Umoja wa Mataifa umesema kuwa zaidi ya watoto milioni 14 hawakupata chanjo kabisa mwaka wa 2024. Na katika michezo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Bara TFF limefungua rasmi dirisha la maombi ya leseni ya vilabu kwa mwaka 2025-2026 kwa njia ya mtandao kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara, Championship, First League na ligi ya wanawake. Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.